Kama kifafa.
Amen.
Kifafa ndio kinachowafanya watu wasiingie mbinguni. Kifafa ndio kinachowafanya watu wasikutane na Bwana. Kifafa ndio kinachofanya watu hata Yesu akija kulinyakua kanisa utabaki. Amen.
Amen.
Kifafa. Mtu anaokoka leo, kesho ameondoka. Ameokoka leo, kesho utamuona. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yule anayebipu bipu ibada ni kifafa au ni kinini? Haleluya. Tabia mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Natamani huu muziki sijui uliniona mimi ndio umezima.
Yaani mimi nashangaa.
Unajua na nyimbo nyingi acha kabisa. Sasa Mungu amenipa neema hiyo na napenda kumtumikia Mungu kupitia kalama alizonipa.
Amen.
Shetani amekudanganya. Mimi sio masikini, shetani amekudanganya. Mimi sio masikini, mimi ni mbarikiwa. Duniani na mbinguni, mimi ni mbarikiwa. Duniani na mbinguni.
Sema, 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 sema.
Amen.
Hizo ni nyimbo ambazo ningezimba leo hapa.
Amin.
Utaimba baadaye.
Makanisa madogo jamani yanadharauliwa.
Ah, kweli kabisa.
Makanisa madogo jamani yanadharauliwa. Eti wanasema miujiza ipo kwenye makanisa makubwa. Hili jambo mimi kweli linanihuzunisha. Wakati huku Bwana zinapigwa faya kweli kweli. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, nikutie moyo katika safari hii ulionayo.
Amen.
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 Nina uhakika na Mungu niliye naye. Nina uhakika na Mungu niliye naye. Nina uhakika na huyu niliyembeba. Amen.
Amin.
Mimi nawaambia wanangu wa kiroho pale kanisani. Nawaambia hivi, mimi naongea na Mungu kama unavyoongea na wewe hivi.
Amin.
Sijui imani yako. Sasa sitaki usinitengue hapo. Amen.
Amen.
Mimi nazungumzaga na Mungu kama ninavyozungumza na huyu dada yangu. Kwa nini hujafika ibadani? Nazungumza na Mungu kama hivi. Si unanielewa?
Amen.
Na ninamuona Mungu akifanya ishara na miujiza mikubwa ya ajabu ya kutisha. Amen.
Amen.
Lakini pasipo ndumba wala uchawi, pasipo ushirikina, pasipo kukanyaga mafuta wala chumvi za upako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Huyo ndiye ninayemtumikia. Haleluya.
Amin.
Hata wewe jioni, tusifanye hii asubuhi jamani. Asubuhi tutakuwa na mafundisho. Jioni kutakuwa na delivery ya nguvu kutoka mbinguni.
Amin.
Amen.
Kama yani ukipokea simple simple ndivyo hivyo utakavyotoka. Amen.
Amin.
Lakini Mungu anamtaka mtu mwenye imani. Amen.
Amin.
Amen.
Watu hawaponi kwa sababu yani anaenda anasema ngoja nijaribu kama ndapona. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Amen.
Nakwambia hakuna lisilowezekana kwa nani?
Kwa Mungu.
I'm sure my friend 100%. Yani huyu Mungu tunaomweleza ni 100.
Percent.
Yani ni wewe tu. Mimi wanangu sasa nimewaambia pale kanisani, msiniletee mgonjwa yoyote sijui ana mapepo sijui ni msiniletee. Shughulikia wewe mwenye huko. Mimi niletee vile vingunge wazito wazito wale. Mtu anageuka kuwa nyoka na mashida hayo ndio niletee. Sio unaletea mtu ndiye baba mbavu zimenyonga hapo zina hiyo maliza mwanangu wewe vipi? Sasa wewe mchunga na kufundisha kazi kuna kitu kinaitwa theory and practical. So kwa maana kuna wakati wa theory lakini kuna wakati wa practical.
Amin.
So kwa maana ninatakiwa nikufundishe wakati wa kuhubiri na kuhubiri utakuwa unaandika kwenye daftari, amen. Lakini kuna wakati nakwambia hebu come on fire, ita Mungu hapa na kieleweke. Niliwaambia kama mnapiga piga chenga, sikiliza. Natamani Mungu alete wenye vichaa, wenye magonjwa, wenye mapepo yanayopiga na ngumi kabisa. Alafu pale kanisani kwangu kuna kachumba kako kwa ndani hivi, nikasema sasa akija na kuteua wewe, hebu ingia na huyu mgonjwa uhakikishe amepona, na tunafunga mlango. Kuchu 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 kuchu. Yakikia. Utaelewa huko ndani. Nikikutwanga ya hapo naenda huko ukutani, shindwa kwa jina la Yesu na kukimbia huko. Shindwa kwa jina la Yesu utaelewa. Sio wewe unatorokaga ibada wewe. Wewe unatorokaga ibada. Sasa pambana na hilo jicho huko ndani tuhakikishe limetoka. Amen.
Amin.
Hawa watoto kuna wakati wengine baba mapepo yamelipuka. Mwanangu uko wapi? Hebu njoo na shida na wewe mkabidhi pepo hapo. Yaani funga na ule mlango, mwambie nakufungulia. Ukiona amefunguliwa nipigie simu. Ukiona amefunguliwa nipigie, nitakuja nikufungulie. Amen. Ana sio dhambi eti.
Amin.
Anakufundisha kazi.
Sasa wewe unafikiria ile kazi ilikuwa ni ya Musa tu? Ile kazi ilikuwa ni ya Musa, lakini pia ilikuwa ni ya Mungu, ilikuwa ni ya Musa na watoto wa nini? Wa Musa walioongozana nao. Sasa hebu mshike jirani yako, mtikise namna hiyo, umewahi kutoka kwa jina la Yesu.